Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu tena katika sekeseke za kimichezo. Nikukaribisha leo viwanjani, ni mimi Golden Boy. Twende tukiangazia kimichezo ambayo imejili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, jana michuano ya kufuzu katika kombe la dunia 2022 imeendelea kwa kikosi cha Taifa Stars katika uwanja wao nyumbani wakiwakaribisha kikosi cha timu ya taifa ya Madagascar, ambapo mchezo ukamalizika kwa Taifa Stars kuondoka na ushindi wa magoli 3-2, ambapo magoli ya Taifa Stars, goli la kwanza lilifungwa na Erasto Edward Nyoni kwa mkwaju wa penalty, bao la pili likafungwa na kiungo chipukizi namzungumzia Novatus Dismas, na bao la tatu na la mwisho likafungwa na kiungo wa kati wa Tanzania namzungumzia Faisal Salum Fei Abdallah Fitoto, ambaye akakamilisha magoli 3-2 dhidi ya kikosi cha Madagascar. Sasa msimamo wa kundi unasomeka kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza yupo Tanzania akiwa na pointi zake 4, na nafasi ya pili pia yupo Benini pia na yeye ana pointi zake 4. Nafasi ya tatu ni Congo DR na nafasi ya mwisho ni Madagascar. Na nikukumbushe tu katika hatua hii ya makundi mmoja tu ndo anahitajika ili aende kuiwakilisha kundi zima, ikiwa na maana mtu ambaye atashika nafasi ya kwanza ndo ataenda kucheza katika hatua inayofuata ya vilabu 10. Baada ya vilabu 10 hivyo kutoka hapo vitapatikana vilabu vitano ambavyo vitakuwa vinawakilisha Afrika katika michuano ya kombe la dunia 2022 ambayo yatachezwa huko Katari. Tuhame hapo sasa, tuelekee katika taarifa nyingine ambayo leo nimekuletea katika sekeseke za kimichezo. Taarifa nyingine inawahusu mabingwa wa kihistoria, naozungumzia mabingwa mara nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara, naozungumzia Dar es Salaam Young Africans ala maarufu kama Yanga. Wao jana walikuwa na jambo lao baada ya kumkaribisha msemaji wao wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba. Haji Sunday Manara alitambulishwa na wazee wa klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza ndani ya makao makuu ya klabu ya Yanga hapa jijini Dar es Salaam. Twende tukashuhudie vile ambavyo Haji Sunday Manara alikuwa akikaribishwa na mashabiki pamoja na wazee wa klabu ya Yanga.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا حاجي بن ساندي. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا حاجي بن ساندي. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا ورزقا واسعا وواسعا في البدن. اللهم احرقني يقين وثبتنا على الدين وارزقني رزق يكفيني وأعطني كتابي بيمين ولا تسلط إلا من يذني بحرمة حبيبك محمد صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Yasi, huyo ni Haji Sunday Manara akikaribishwa, na sasa hakuwa na mambo mengi sana ya kufanya zaidi zaidi. Hotuba yake ilikuwa ni fupi sana, akaelezea jinsi gani anaijua klabu ya Yanga na historia yake kuhusiana na Young Africans. Tumsikilize tena Haji Sunday Manara akizungumza kuhusiana na historia ambayo ipo katika kichwa chake juu ya klabu ya Young Africans.
Budi kulipwa kwa kufanya kazi kwa kujitoa sana, kwa mapenzi, lakini kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa klabu ambayo labda wengi hasa vijana wanahabari wenzangu nilianza kucheza hapa. Ni miaka mingi sijaingia, lakini nazijua korido za undani zote. Nimepanda juu vyumba vya wachezaji. Tulikuwa na kocha wetu wa Young Kids anaitwa marehemu Tarzan Kesi, ndiye alianza kunifundisha mimi mpira kwenye uwanja huu Kaunda. Kwa hiyo nimerudi kweli kweli nyumbani. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kina Ali Malilo, Anwar Awadhi, Maalim Saleh, Romario, ndio tulikuwa timu yetu hapa tukiwa vijana wadogo. Kwa hiyo nimerudi sehemu ambayo imenikuza, na mnafahamu wazazi wangu licha ya kucheza hapa Bado ni wanachama wa klabu hii, na mimi kurudi hapa ni fahari kwamba narudi kufanya kazi katika klabu ambayo ilinilea na ndio klabu ya maisha yangu. Hii ndio klabu ya maisha yangu.
Huyo ni Haji Sunday Manara akielezea vile ambavyo wanaifahamu Young Africans na jinsi ambavyo wametoka mbali na klabu hiyo. Tuame hapo sasa, lakini tunasalia hapo hapo katika kikosi cha Young Africans. Siku ya leo kuna sekeseke ambalo limefukuta kweli kweli na kutanda ndani ya mitaa ya Jangwani na Twiga, anazungumzia pale pale Young Africans baada ya taarifa ama sekeseke mbalimbali kuwazungumzia wachezaji wawili kwamba hawatoshiriki katika michuano ya kimataifa. Namzungumzia beki wa kulia wa kikosi cha Young Africans ambaye amesajiliwa katika msimu huu wa mashindano 2021 2022, namzungumzia Shaban Juma. Yeye ametajwa hatochezwa katika michuano ya kimataifa kulingana na jina lake kuchelewesha katika kamati ya kafu. Na pia mchezaji mwingine ni Khalidi Aucho, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kati, ni mchezaji raia wa Uganda ambaye anatajwa pia na yeye hatoshiriki katika michuano ya kimataifa ikiwemo mchezo wa tarehe 12 dhidi ya kikosi cha Rivers kutoka huko Nigeria. Hiyo ni taarifa ambayo kiukweli imetikisa kweli kweli katika anga la kimichezo hapa Tanzania. Tuame hapo pia tuelekee katika taarifa nyingine ambapo inawahusu mabingwa watetezi katika ligi kuu soka Tanzania bara, na wazungumzia Simba Sports Club. Leo wanaendelea mazoezi yao huko katika mkoani Kilimanjaro, nazungumzia Moshi. Wanaendelea kujikita kambi yao ya pili ambayo mwalimu Didier Gomes da Rosa anawanoa vijana wake. Kambi imekuwa ni ya moto kweli kweli, lakini gumzo kubwa ndani ya kambi hiyo imekuwa ni Ibrahim Ajibu, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye performance yake ndani ya mazoezi ya Simba imeonekana kuwa kubwa kweli kweli na kumfanya mwalimu Didier Gomes da Rosa kukuna kichwa kweli kweli katika eneo hilo ambalo Ibrahim Ajibu ameonyesha cheche kweli kweli. Kambi ambayo inaendelea huko, Ibrahim Ajibu ameonekana kufanya vizuri sana katika uwanja wa mazoezi. Watu macho na masikio wanamsubiri kumuona katika hatua ya kucheza michezo ya kimashindano dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyo ni Ibrahim Ajibu ambaye hapo taarifa zinaelezwa anafanya vizuri sana katika kambi ya Simba. Unaweza ukaandika ujumbe wako fupi kwa hizo taarifa ambazo nimekuwekea hapo. Sasa tuame hapa nyumbani, tuelekee huko kimataifa. Jana mchezaji mpya kikosi cha Manchester United, namzungumzia Cristiano Ronaldo Repichichi Junior Super Kamandeta, mtu ambaye katika dunia hii wapo wawili tu katika dunia yao. Nazungumzia Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Yeye jana amekuwa ni siku yake ya kwanza kushiriki katika uwanja wa mazoezi dhidi ya kikosi chake kipya cha Manchester United. Cristiano Ronaldo ng'adu ng'adu katika EPL na michuano mingine ambayo watakuwa wanashiriki kikosi cha Manchester United. Nikwambie tu tukutane muda na wakati mwingine. Nilikuwa ni mimi Golden Boy almaarufu kama James Yebo, nyuma ya kamera alikuwa ni Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine. Kuwa na siku njema, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.